Niruhusu cha kwanza nikutakie heri ya sikukuu ya Idi al-Fitri. Hivi ushapata mwaliko wako na ushapata chochote kitu mpaka sasa hivi? Au utaniambia kwenye comment section na utaniambia pia Idi yako imekuwaje. Niseme tu Idi Mbaraka. Na kutoka kwa Harmonize leo ametutakia Idi Mbaraka akisema Idi Mbaraka my people. Lakini kubwa ilikuwa ni kupromote ngoma yake mpya kabisa. Ngoma mpya ya Harmonize inaitwa Say Yes. Sasa hivi ameachana na usingo na anamwambia mtoto wa kike aseme yes. Kwa nini mtoto wa kike aseme yes? Harmonize amejinadi kweli kweli. Ila cha kushangaza kwenye hiyo ngoma kuna sauti za kike ambazo mimi nimepata nafasi ya kuzisikiliza. Sijui kama nao umepata nafasi ya kusikia hizo sauti. Na hizo sauti ni za mrembo Esma Platnumz. Huyu huyu Esma, dada wa msanii Diamond Platnumz. Sasa kupitia Sanuka nataka nikusanue. Harmonize anakuambia hivi, sina sababu ya kuto kumshukuru mwanadada Esma Platnumz. Anasema kama ulikuwa unasikiliza ngoma mpya Say Yes, hapo ulipokuwa unasikia sauti za kike za chini ambazo zimependezesha, kitendawili tega, naziona popo mbili macho. Esma done it. Thank you for the pure love and friendship. Chima, God bless you. Akamaliza kwa kusema Chopa made me to do this. Yani kwamba Chopa ndo sababu ya Harmonize kufanikisha mchongo mzima. Imekuwaje Harmonize imekuwa rahisi kumpata Esma Platnumz? Kama unakumbuka ilipotoka Single Again ya Harmonize, Esma alijirekodi akiimba ngoma ya Single Again na ikazua maswali mengi sana, na maswali ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza imekuwaje Esma anajirekodi ngoma ya Harmonize, ambapo tunafahamu Harmonize na Diamond Platnumz haziivi kabisa. So baada ya hayo kuendelea, Esma alikuja kuposti video yake kupitia mtandao. By the way, aliposti kupitia Instagram akiomba msamaha kwa familia akiwa anauanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukasema huenda Esma Platnumz aliteleza kujirekodi ngoma na ya msanii Harmonize na akaiposti pia. Vipi kwa upande wa msanii Harmonize tena kuonekana amefanya ngoma na Esma Platnumz? Ilikuwaje? Kwanza ushikaji wao umeanzaje? Tunafahamu kwamba zamani walikuwa karibu, yani Esma na Harmonize kwa sababu walikuwa kwenye record label ya bro, so ukaribu ulikuwepo. Lakini kwenye baada ya kugombana Harmonize na Diamond Platnumz, baada ya Harmonize kuondoka Wasafi, hakuna tena ushikaji, na ukionekana uko na Harmonize, Diamond hawezi kuwa karibu na wewe tena. Imekuwaje kwa Esma Platnumz mpaka wamefanya ngoma? Hivi Esma kumbe anaimba bwana. Mambo mengi alafu muda wenyewe ni mchache. Hapo ni moja kati ya watu ambao umesikia ngoma na umeenjoy kweli kweli. Sasa mimi nataka nikupitishe baadhi ya mistari ambayo msanii Harmonize ameweza kuimba kwenye hii nyimbo. Anamwambia mtoto kike kwamba nieleze mapungufu yako. Nikutazama unahitaji mtu wa kumwamini. Nifanye mimi, niambie shida zako pindi ambapo unakwama. Nifanye niwe wako tena kwako peke yako. Na utu wangu ni mali yako. I'm yours baby. Nimechagua kukupenda iwe kwa kuku, dagaa au mlenda. I'm yours baby. Kitendawili. Mtoto wa kike Esma anasema tega. Naziona popo mbili. Esma anasema macho, basi macho yangu na kuona wewe baby, can you say yes? Baby, can you say yes? Lakini verse ya pili Harmonize anasema ulivoloyo kitani wanakusifu wewe ni choyo. Unawanyima hata wakubwa, akili yako kubwa japokuwa wewe umri wako ni mdogo. Na kama nikikuudhi niambie, lazima nitasema sorry. Alafu kama nikikukera niambie, nitasema sorry. I know how to say sorry. By the way, mnafahamu Harmonize hana shughuli ndogo kwenye swala la kuomba msamaha. Akitaka kuomba msamaha na uomba kweli kweli, na ndicho ambacho Harmonize huwa anafanya. Alimpa range mbili Kajala kwa kusema tu samahani nisamee, alafu maisha yakaendelea. So una comment gani kumuona Esma Platnumz amefanya kazi na Harmonize, na hiyo kazi Harmonize ameweza kushare na kuweka wazi kwamba amefanya kazi. Vipi Diamond Platnumz atapenda hii issue au atamind? Drop comment yako kwenye comment section. Lakini watu wamecomment vingi, wanasema baby kitendawili macho. Anasema adui yako muolee dada yake, atakuheshimu tu. Sawa. From single alafu anaficha kumbe alikuwa bado. Haya sasa tusubiri huyo wa yes bila kuchomoka. I like kama umekubali, umekubali comment na vitu kama hivyo. Huyo akasema Esma dada yake na Asaki wa Tandale au huyo akasema mwamba sana. Huyo akasema verse ya tatu na wazaga vipi, nitajitambulisha kwa upande wako.
Nilishagombanaga na kaka yako na mama yako pia na wewe kwa Wasafi kipindi kile, but anything gonna be okay, just baby say yes. Huyu ni shabiki anaitwa Afrocode amesema verse ya tatu inabidi iwe hivyo. Baba Levo hizi kweli Esma sema. Yaani wanataka Esma aseme kwamba ni kweli amefanya hiyo kazi au hajafanya. Huyu anasema au sio? Sema Konde bana ni kama maji tu yanayotumika kila siku, lazima kila mtu anayatumie. Congratulations my sister Esma Platnumz. Amepata pongezi nyingi Esma, noma sana. Aha. Wanasema pia Baba Levo aseme neno kuhusiana hili. Inabidi leo Esma akapike pilau, kajitahidi sana kuimba. Aje Konde Gang pale, anaitwa Garicha Boy. Noma. Mimi naitwa King B the one and only. Hope ni mmoja kati ya watu mnaenjoy sana kwenye Sanuka. Sisi wepesi tunakupa kwa wakati. Back to you next time. Bye bye.